Mtani. Mimi sina furaha ya kumfunga mtani. Furaha yangu ni kwamba ubingwa wa nchi hii wameuweka rehani. Tukutane mwisho wa msimu, alafu tutajua nani mwanaume. Leo tulikuwa tunafanya mazoezi kwa ajili ya kukutana na Wydad Casablanca.
Ya.
Na ndio maana mwalimu Robertinho amemweka goalkeeper namba 3. Alafu goalkeeper namba 3 amefanya kazi kubwa. Umekiona hichi kijasho kinatoka. Mwana Simba yoyote mwenye afya njema lazima akitembea kidogo kajasho kanamtoka kwa sababu ya afya. Leo limepigwa pila biriani, pila sambusa. Tuliwaambia Yanga leo wamelowa. Yanga leo wamelowa. Na Yanga ukiniambia Yanga tumewazidi sehemu gani? Yanga tuliwakamata jikoni. Yanga tuliwakamata jikoni, tuliwakamata chumbani, tumewakamata sebleni, tukaenda nao mpaka kwenye pichi, ndiko tulikwenda kuwamaliza. Na leo ilikuwa mwana kulitafuta mwana kulipata. Wamepunguza magoli 3, tulikuwa tunawapiga hamsa. Kiarabu wanakuambia hamsa. Tumewaonea huruma kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Makatalima,
Hapana, kipindi cha pili huwa Simba wakishapata matokeo kama yale wana relax, kwa sababu tulikuwa tunaogopa kuumia, tunakwenda kukutana na Wydad wiki ijayo. Leo tulikuwa tunafanya mazoezi kwa ajili ya kukutana na wakubwa wenzetu. Sisi hatuchezi kwenye makombe ya watu walioshindwa. Sisi ndio wakubwa wa nchi hii. Leo tulikuwa tunawaonyesha ukubwa wa Simba Sports Club.
Makatalima, unaweza kusema Robertinho ni mbabe kwa Nabi, maana alimfunga akiwa na Vipers, leo anamfunga akiwa na Simba.
Ukishasema Robertinho ameleta pila Brazili, alafu amekutana na pila wacha boli litembee. Ukivichanganya vyote viwili unaenda kukutana na Samba Loketo.
Performance ya Kibu unazungumziaje Makatalima?
Yule mimi toka usiku niliposti, niliwaambia leo Simba anashinda goli 2. Mkiangalia kwenye mitandao yangu ya kijamii niliwaambia lazima leo Kibu D, Kibu Nenga, Kibu Deni, Kibu Prosper awaweke. Amepiga goli la kuombea mikopo, amewapiga goli hata kama ulikuwa na homa zozote, ukitaja tu goli la Kibu unajikuta umepona, afya imerudi vizuri.
Yan Baleke kosa nafasi mbili za wazi leo hii.
Hapana, Yan Bareke leo hakutaka kuwafunga. Angetaka kuwafunga Yan Bareke wangeona aibu. Ukiniambia tumejipanga na Wydad, kesho ndio tunaanza mikakati ya kumuingiza Wydad kwenye mfumo, kwa sababu Simba sasa hivi lazima uingie kwenye mfumo.
Mbio za ubingwa zimebakia pointi 5, mna nafasi ya kutoa ubingwa?
Nasemaje? Narudia tena, kuna pointi 3 za Yanga, mtanitafuta waandishi, nazungumza mbele ya wanasimba. Mimi niko Mbeya City ndio nyumbani. Pointi zetu 3 anazo Yanga, hatuwezi kushuka daraja. Kwa hiyo tutachukua pointi 3 za Yanga, akija na Prison tutachukua tena pointi 3, alafu sisi tutakwenda kuutangazia ubingwa kwa Majaliwa.
Clatous Chota Chama, performance nzuri katika mchezo wa leo. Watu wengi wanasema Chama unaenda na mechi.
Aha, nashukuru sana. Unajua Simba ina watu mule wamo tofauti. Kuna mwalimu wa mpira, kila mchezaji Tanzania anatamani kucheza na Chama.